Nikukaribishe sana kusikiliza simulizi yetu ya Mlete Mzungu sehemu ya tano na ya mwisho. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya nne tulipoishia ni pale ambapo Ziada pamoja na Shamsa walikuwa kibaruani, kibarua ambacho kilikuwa kikimpa shaka sana Shamsa. Nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya tano na ya mwisho, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Simulizi hii bana haifai kusikilizwa kabisa na watu ambao hawajatimiza umri wa miaka 18. Lakini pia ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu kutokea hapa Stori za Mambo. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe. Karibu tusonge nayo. Walete walete wakina nani? Nilimgeukia Ziada ambaye alipokata tu simu yake akainuka akawasha muziki wa Kijamaika na kuanza kuzungusha nyonga yake taratibu, na muda huo huo akiwa anatetemesha makalio yake akiendana na midundo ile ya kihuni. We Ziada, kwani tunafanya kazi na kina nani leo? We nawe si utulie bana, una wasiwasi kama unaogea nje bana. Wala sikuwa na maswali tena, niliendelea kunywa waini nikiiweka akili yangu sawa, maana sikasema mwenyewe inatakiwa akili yumbe kidogo. Haya, ngoja niiumbishe sasa. Simu ya Ziada iliita, nikaona juu jina linasomeka Sex Dog. Akapokea simu na kupunguza sauti ya redio. Sijui aliongea nini, maana hakusema kitu hapana. Ni kama alikuwa amepewa maagizo fulani hivi. Alipomaliza tu kuongea akaniangalia, nikamuuliza, vipi muda wa kazi huu? Poa, waje tu, mimi sina noma. Nakuaminia shoga yangu. Ziada alikaa kitandani akaitanua miguu yake, kisha akaniambia nami nije kukaa kitandani nitanue miguu yangu. Wala sikuwa na shida, niliitanua miguu yangu na muda si mrefu mlango ulifunguliwa. La haula, sikuamini macho yangu jamani. Mbele yetu walisimama wanaume wawili wenye misuli iliyojazia, na huku mikononi mwao wakishika mbwa wawili walioshiba haswa jamani. Du. Nikiwa najiuliza, mara ghafla wakawachia wale mambwa, alafu mlango ukafungwa. Mbwa wale wawili wakaja mbio, mimi nikapiga mayowe nikajificha kwenye kona kabisa kitanda. Usiogope bwana, hawezi kukudhuru. Shoga yangu wala kukimbia, alibaki ametanua miguu yake tu. Sasa nikaelewa ni kwa nini alisema akili yumbe kidogo, kumbe ilikuwa ni show ya mbwa bana. Wale mbwa walianza kumlamba shoga yangu mwilini mwake, wengine akawa anailamba papuchi yake. Shoga yangu akawa anaugulia eti anasikia raha jamani. Acha utoto, mchukue mmoja. Aliniambia eti nimchukue mbwa mmoja nilambe na mimi, na muda huo natetemeka mpaka utumbo. Nikaona siwezi kufanya ule upuuzi. Nikatoka mbio mpaka mlangoni nikaufungua, lakini mlango wala hukufunguka. Wale mbwa baada ya kuona mimi nataka kukimbia, wakamwachia shoga yangu wakanisogelea huku akiwa na hasira hatari. Ni kama walikuwa wanajua kuwa nataka kuondoka. Yaani ni bora uoneshe ushirikiano, atakuuma akuue, alisema Ziada. Ziada, mimi siwezi kufanya nao mambwa, siwezi mimi. Shoga, malaya chagui kambi, na bahati mbaya ushaingia humu, utatoa watakuuma, na wakikuumiza mimi simo. Yaani Ziada kwe. Nilisita mara baada ya mbwa mmoja kunirukia na kunikwarua, na hapo akataka kuning'ata paja langu nikaruka. Mama, Ziada nisaidie. Ziada alikuja akamzuia yule mbwa akamsikiliza, akanivuta kitandani kisha akaanza kuniambia kwa upole, shoga yangu atakujeruhi bwana, hebu mpe tu, kwani shilingi ngapi jamani? Mimi naogopa, mimi sijawahi Ziada. Hata yumi kweli ni kama binadamu tu wa kawaida. Alafu sasa mbwa anajua romance bala kuliko hata binadamu. Ngoja nikuoneshe. Ziada alimuita mbwa mmoja akaja akampa ulimi wake eti wakaanza kunyonyana. Na muda huo nikawa nahisi kichefuchefu tu. Baada ya hapo mbwa akashuka kwenye chuchu za Ziada akaanza kuzilamba na ulimi wake mrefu. Kama itoshe akashuka chini na kuanza kuilamba papuchi ya Ziada. Ziada akawa na hema kwa sauti ya kimahaba jamani. Oh, damu. Oh. Wakati Ziada anaendelea na yule mbwa mwingine, mbwa mwingine akaja kwangu na kuanza kunilamba mapaja yangu. Nilikuwa nimebana miguu yangu nikaachia, na hapo nikawa naogopa kung'atwa na mbwa. Yes, hivyo hivyo shoga yangu, mpe akulambe, mpe, alisema Ziada, na muda huo alikuwa akiendelea na yule mbwa wake. Yule mbwa akauleta ulimi wake kwenye kitumbua changu.
Akaanza kukilamba taratibu na ulimi wake ulikuwa wa moto. Nikawa nahisi hisia huku naogopa ogopa. Sio muda yule mbwa akaja kunipanda. Sasa anataka kuniingiza. Na mimi muda ule sijielewi. Sijielewi maana nilikuwa kama nataka kama sitaki vile. Ziada alipoona vile akaja akamshika yule mbwa ambaye tayari bakora yake ilikuwa imeshakwisha simama. Ziada, lakini mimi sitaki kufanya. Acha zako bana wewe. Ni leo tu kwanza haufi. Inuka ukae hivi. Ziada aliinuka akaniinamisha akaniweka sawa chini ya kapeti, kisha yule mbwa bila kuchelewa akaja nyuma yangu akanipanda huku akiwa anaitafuta target. Na muda huo nilikuwa naogopa hatari, lakini nilikuwa na nyeke bara. Hili nalo yani mpaka airishe, hebu weka hapa, alisema Ziada akashika bakora yule mbwa na kuilengesha kwenye papuchi yangu. Nilipiga yowe maana liliingia yote na mbwa wala hana ustaarabu bwana. Wanapapara sana wakiwa kwenye tendo. Tulia sasa, ingiza vizuri. Imeingia bana. Nilipiga mayowe na muda huu nasikia utamu na maumivu kwa mbali. Sio muda yule mbwa akaanza kunimwagia madude yake. Nikawa nayasikia ni mengi hatari. Alipomaliza tu akatulia pale pale. Usimtoe, subiri itatoka yenyewe. Naumia, imekuwa kubwa. Ndio inavyokuwa, hebu kaa hivyo hivyo, alisema Ziada, kisha akaenda zake kujiweka sawa. Yule mbwa mwingine akampanda na kuanza kuitafuta target. Bahati mbaya ikawa kwake shoga yangu jamani. Mbwa akakosea tundu na kuzama topeni. Ziada alipiga mayowe na muda huo mbwa na enjoy hajui kitu. Mzoefu alikamatika bana. Mbwa akakosea target na kuzamisha kwa mpalange. Ziada alipiga yowe moja tu, ni kama hakutegemea kile kitu kabisa yani. Wewe fala alifina. Nilishangaa na muda huo nami nimeshikika huku bakora inang'ang'ania kwa bibi. Nimetulia tu na mbwa ametulia na hemea tu kwa juu. Kilichonishangaza ni kuwa licha ya Ziada kupiga mayowe yote yale, lakini wala kumtoa yule mbwa. Alimwacha akaendelea kumtatua malinda yake bila huruma. Ziada akawa anaugulia kimahaba. Basi nikajiongeza tu kuwa ile ndio michezo yake. Kama kawaida bakora ya mbwa ilipomaliza tu, bakora ilikuwa kubwa ikagoma kutoka ndani. Alafu bora hata mimi ni kwa bibi. Sasa mwenzangu aligoma kutoka topeni. Na hapo akashindwa kuvumilia akaanza kupiga mayowe. Ah, Shamsa, mtoe, mtoe. Sasa nitamtoaje jamani? Lakini si muda wakaingia wale wanaume wawili wakamtoa mbwa kwangu. Ila kwa Ziada shughuli ilikuwa kubwa kidogo, ila walifanikiwa. Nikamwangalia shoga yangu palivyokuwa pakubwa jamani. Jamaa wala hawakuongea neno, waliondoka na mbwa wao. Tukabaki mimi na shoga yangu, na muda huo papuchi na waka moto. Sasa nikawa najiuliza Ziada na hali gani? Huyu mbwa mshenzi sana. Ila Ziada wewe mzoefu, mimi angeweka huko ningekufa. Hebu nipe sigara yangu. Ziada alichukua pakti yake akaanza kuvuta, na muda huo mimi nikakimbilia bafuni, maana mbegu za mbwa zilikuwa zinanitoka najisikia kichefuchefu kabisa yani. Nilijisafisha nusu saa nzima kabisa nikatoka. Ziada naye akaingia kuoga. Alipotoka tu nikamuuliza swala la kuondoka. Vipi, tunaondoka saa ngapi? Shoga, bado show inaendelea. Mbwa tena? Niliuliza kwa mshangao. Ndiyo, show moja ya mbwa na nyingine ya wale majamaa. Wale wenye misuli. Ndiyo. Mama we, kwani ukishia njiani na kuaje? Hulipwi. Nilishika kichwa nikawa nawaza kuondoka, lakini nikakumbuka nimeshaliwa na mbwa na naondoka bila pesa. Hapana. Nikasema wacha nibaki. Si muda wakaingia mbwa wengine wawili. Sasa hawa walikuwa wameshiba kuliko hata wa kwanza. Alafu wala hawakuwa romantic kabisa. Walifika tu wakaanza kutuonesha nia ya kutupanda. Ziada akaniambia niiname. Oya, inama, muda wa kazi huu, hawa wajeda. Ziada, chonde chonde, naomba uweke kwenye papuchi. Asije akakosea jamani. Nilitoa tahadhari nikamshika mbwa mmoja na kumzamisha dude lake ndani. Yule bwana akaanza kunisugua kwa nguvu bila hata huruma. Yaani hawa walikuwa mbwa gani sijui kwanza madude yao makubwa hatari. Yaani iliyopita ilikuwa trailer, sasa show rasmi ilianza. Tulipelekeshwa wewe mimi na shoga yangu, wale mambwa walikuwa kama binadamu vile. Yaani mpaka wanakuja kutuachia. Mimi nilikuwa hoi nikajilaza kitandani. Hata nguvu za kuoga sikuwa nazo kabisa. Nini bora shoga yangu alikuwa anavuta bangi yake kupoteza maumivu. Hebu vuta hii hutasikia kitu. Siwezi mimi. Baada ya mbwa kutoka tu, Hazikupita hata dakika 5 wakaingia wale majamaa wawili. Safari hii wakiwa watupu bila hata nguo. Walikuwa hawajavaa nguo. Walikuwa wameshika tu bakora zao na zilikuwa ni kubwa hatari. Kwa jinsi nilivyokuwa nimechoshwa na wale mbwa, wala sikuwa na hamu ya kufanya chochote. Lakini ukishajitoa kuuza mwili wako kwa ajili ya kitu, kuna muda huo unafanya kwa ajili ya wengi tu. Tunafanya tu ili tupate pesa. Jamaa mmoja alifika akanishika akaninyanyua juu juu na kuniweka kifuani kwake. Yaani uzito wangu haukuonyesha kuwa ni shida kwake hata kidogo. Alininyanyua kama karatasi na kunibana ukutani. Ni kuna watu wana roho ngumu. Yaani vile vile wala sikuwa nimejisafisha tena, yule jamaa akaanza kuninyonya. Na muda huo shoga yangu naye kashikwa kawekwa mbuzi kagoma na pelekewa moto, hakuna mbambamba. Baada ya kuninyonya we na kuridhika, alinikunja sijui staili gani ile. Ila hii ilikuwa ni mateso jamani, sio style. Yaani kuna staili zingine ni adhabu jamani. Inatoka kabisa kwenye maana ya mapenzi na inaingia kwenye adhabu. Jamaa bila hata ya huruma kalipachika rungu lake kubwa bila hata huruma jamani. Nilipewa dozi ambayo ilikuwa ni chungu wingi kuliko hata furaha. Ni kweli huwa napenda mechi za kibabe, lakini ile mechi hapana kwa kweli. Wale jamaa wanatesa, hawafanyi mapenzi jamani. Hata nilipomwangalia shoga yangu Ziada, naye alikuwa anateseka tu. Kibaya zaidi yeye wakawa wanampeleka kwa mpalange kwa zamu. Mimi walinikula kawaida tu. Jamani niamini kabisa mimi siko hapa huko. Msije mkasema najitetea, hapana. Show ya masaa 2 na dakika zake zikakamilika. Nilikuwa nimechoka, sina hata nyege, sina nguvu, yani ilikuwa ni balaa kabisa. Yani hao mambwa hawa, alilalamika Ziada. Mbwa wapi sasa? Wote mambwa tu. Jiandae tuondoke. Pesa je? Nimeshalipwa tayari. Alisema huku ananipa simu yake na angalia, sikuamini jamani. Zilikuwa ni pesa nyingi sana kwa kweli. Hata sitasema shilingi ngapi, lakini zilikuwa ni nyingi. Zilikuwa ni nyingi jamani. He. Maisha ni kuchagua. Machaguo yetu yanayotupa kile tunachokihitaji. Mimi nilichagua njia yangu, japo nilikanyaga nyayo za mashoga zangu, ila ni njia yangu. Njia ambayo niliamini ni sahihi kwa akili yangu, njia ambayo wala sikujua kuwa kwenye njia kuna mambo mengi ya kuumiza na historia zisizosimulika popote pale. Ndiyo, haya ni maisha. Leo hii kuna watu wanasimama na kutupa maneno ya faraja, maneno yenye kutia nguvu katika utafutaji wetu, lakini maneno yana siri nzito nyuma yake, siri ambazo hauwezi kusema kabisa. Maisha yana siri nzito mno, mno jamani, mno. Niliangalia ile pesa ambayo tumeipata kwa jasho haswa, nikatoka na machozi jamani, chozi ambalo sikujua ni la furaha au huzuni. Mbona unalia? Ziada, tuondoke, tuondoke, au unahisi nimekuzunguka? Hii ni pesa nusu tu mpenzi wangu, na siwezi kukudhulumu. Sawa, tuoge tuondoke. Nilikuwa na maumivu sana huku chini, palikuwa pameongezeka kabisa. Tulioga kisha tukatoka nje tukapanda usafiri mpaka nyumbani. Siku ile Ziada alikuja mpaka kwa Tina. Tulipofika akaniuliza zile pesa nitumie kwenye namba gani, nikampa namba mama yangu. Itume hapo. Ni si namba mama yako lakini? Ndio, itume hapo. Kwani wewe unahitaji pesa? Shoga, wazazi wanatugeukaga ujue. Wewe itume hapo. Zilipita wiki mbili nikiwa sijakutana na mwanaume yeyote yule. Nilikuwa na huzuni muda mwingi sana. Lile tukio la kuingiliwa na mbwa kiukweli lilikuwa linajirudia sana kichwani mwangu na kunipa kumbukumbu zenye maumivu. Mbaya zaidi, mzungu wangu Leonard akawa ananitafuta sana. Alikuwa anataka tuonane, lakini mimi nikawa namwambia naumwa. Alinisumbua sana, na mimi muda huo nikiwa najiangalia na kumbuka nilinyonywa na mbwa na kufanya natapika tu. Yaani mpaka Tina akawa anahisi nina mimba. We fala, una mimba nini? Sina mimba. Subiri. Tina wala kulaza damu, alienda kuniletea kipimo cha mimba, akanilazimisha nipime mkojo, wala sikuwa na jinsi nikapima. Na kama una mimba vidonge unajua vilipo, au kama hutaki rudi kwenu kwa mama yako. Jamani, ndio hivyo. Majibu yalitoka nikawa sina mimba. Nilipumua kwa nguvu, maana nilikuwa na orodha ndefu ya walionikwangua, hasa wale mbwa nilikuwa na hofu nao sana jamani. Mzungu alinitafuta sana na mwisho akachoka na akaamua kuja mpaka nyumbani. Aliniomba location WhatsApp nikamtumia. Sikuamini akafika mpaka nyumbani, maana nilimpata namba ya nyumba. Tina alimpokea kwa bashasha sana na kumkaribisha mpaka ndani. Yule mzungu akaingia na kunikuta nimejilaza kitandani. Sikuwa mgonjwa wala nini, hapana. Nilikuwa najishaua tu maringo mengi. Mzungu akafika kanibusu mabusu mazito, tukapiga story mbili tatu, sio muda akaniomba tutoke. Sikuwa na hiana wala nini, mtoto wa watu. Nikajiandaa basi tukatoka. Sikujua kama mzungu yule ananipenda kiasi cha kuweza kunifuata mpaka nyumbani. Yaani mpaka hapo alikuwa ashaupata moyo wangu kidogo. Nilivaa nikapendeza.
Bahati nzuri siku hiyo nilikuwa nimesuka kawigi kangu nikakaweka pembeni, kakapumzika. Nikatoka na mzungu wangu macho kodo. Ile heshima ndio nilikuwa nikiitaka sasa. Mzungu alinipandisha kwenye ndinga lake moja la kibabe sana jamani. Na muda huo najishauri na mzungu wangu utaniambia nini Shamsa mia. Ujana wangu huo acha niutumie vizuri jamani. Basi safari ikaishia kwenda kwenye Lamada Hotel. Huko tukaanzia ufukweni tukatalii kidogo kisha tukachukua mpaka chumba. Na muda huo nimeshakunywa nimeweka akili sio yangu. Tukaingia chumbani, mzungu akanipa glasi ya waini na muda huo kavua nguo zake ananiangalia kwa macho ya uchu. Nikaimeza ile waini kisha nikaanza kuvua nguo moja baada ya nyingine. Sijui ni nini kilichonikuta jamani. Nikaanza kuhisi kizunguzungu nikapoteza fahamu pale pale. Kwa mbali ni kama nilikuwa nasikia kitu. Hisia zilikuwepo kwa mbali sana za kujitambua. Nikahisi kama nafanya mapenzi vile. Nilikuja kushtuka akili ikanirudi masaa 5 baadaye. Pembeni yangu alikuwepo mzungu amelala huku mashuka kayatupilia pembeni. Nikawa najiuliza ni kwa nini katoa mashuka. Nilitaka niinuke nikahisi kitu. Pembeni nikaona chupa ya KY. Ndipo hapo hapo nikashtuka nikagundua kitu. Mzungu alikuwa ameniingilia kinyume na maumbile yangu jamani. Wala sikutaka kuamini. Nilipitisha kidole nikakutana na mbegu za yule jamaa. Tena inaonyesha amenifanya sana huko nyuma kuliko hata mbele. Wakati najiuliza cha kufanya, simu yangu iliita. Nilipoangalia ile namba nikaona ni ya mzungu wangu. Sasa nikawa najiuliza huyu ni nani? Nikapokea. Baby, uko wapi? Nataka tuende Zanzibar leo. Zanzibar? Wewe nani? Mimi Leo. Leo? Nilijiuliza kwa mshangao nikakata simu. Nikachukua wallet ya ule mzungu nikakutana na passport imeandikwa jina la Ricardo. Kumbe huyu wala hakuwa mzungu wangu jamani. Huyu alikuwa ni yule aliyekuwa akienda kwa Mpalange siku ile. Kumbe ndo maana harifi na ngoja yule unamuonesha. Nilishikwa na hasira sana, nikaamini kama yule aliyenikula siku ile hakuwa Leonard na huyu naye ni Kado, ina maana nitakuwa nimeshafanywa na wote watatu. Alafu kibaya zaidi hawanipendi wananitumia tu. Ni Leo ndio alikuwa akionyesha mapenzi ya dhati. Nilimwangalia Kado ambaye amenipeleka kwa Mpalange bila hata kutaka. Alikuwa amelala kitandani hata hajielewi. Kiukweli nilitamani hata ni mnyonge afe tu. Mambo gani haya kunizimisha ili nifanye kinyume na maumbile yangu? Muda huo mzungu wangu Leo anapiga simu bala, wala hata sikumpokelea. Nilikuwa nawaza tu nimfanye nini yule ibilisi wa roho aliyekosa mapembe. Niliwaza we, mwisho nikapata wazo. Niliona ni sahihi kwa vile nilijua siwezi kuwatofautisha, basi niliamua kumpachika alama yule Kado ili kwa wote walau nimjue anayependa michezo michafu. Nilichukua chupa ya waini nikaipasua, kisha nikachukua kipande cha chupa bila hata huruma. Kama yeye alivyoninyosha malinda yangu bila hata kuonea huruma, kwa nini nami nimuonee huruma? Nilimwangalia alipokuwa amelala, nami nikaangalia sehemu ya kumweka alama. Niliona ni vyema nikamweka mkononi nyuma ya kiganja chake cha mkono, ili nikiwa naona namuona najua tu mtu wa malinda yule asije akanipata tena. Basi nilishika mkono kwa hasira nikapitisha chupa na kuweka alama ya X. Kado akashtuka na kupiga mayowe mengi, lakini tayari nilishamweka alama hiyo na damu zikawa zinamtoka tu. Aya, umefanya nini? Kwani umenifanya nini Kado? Mimi ni Leo. Shut up, pumbavu wewe. Mimi sio mtoto Kado. Sasa hiyo alama utaishi nayo, hutaweza kunifanyia upuzi wako tena. Kafiri mkubwa wewe. Niliamka nikaingia bafuni na muda huo madude yake ananiteleza huko nyuma hatari. Nikawa najisikia vibaya hatari. Hakuna kitu ambacho sipendi kama kuingiliwa kwa Mpalange, na huyu anakuwa ni mtu wa tatu, na wote walinifanya upuuzi huo nikiwa sijielewi, walinilewesha, na ni watu niliowaamini sana. Yaani sijui ni kwa nini watu wenye makalio makubwa tunapitia huu unyanyasaji. Basi nilioga nikajisafisha nikatoka na kumkuta amekaa, damu zinamtoka bado kaushika mkono wake. Na hata sikumsemesha. Nilivaa nguo zangu, lakini wakati nataka kutoka akanishika mkono. Sasa unaenda wapi? Niachie shetani wewe. Alikuwa na hasira sana. Nilimsukuma akaniachia nikatoka zangu. Na muda huo Leo akawa ananipigia simu nikapokea. Shamsa, uko wapi? Niko kwa rafiki yangu. Basi njoo twende Zanzibar kipenzi changu tukaenjoy. Sawa, nakuja. Okay, nakusubiri mpenzi. Wala sikuwa na njia ya kumkwepa Leo. Kwanza alionyesha kunipenda sana, japo wala sikuwa nimempa muda wa kuwa naye sana, hapana. Safari hii nilikuwa makini mno, sikutaka kujichanganya tena, maana Kado nishamtia alama, ila Richard bado. Kwa hiyo naweza kujichanganya nikazama kwa Richard akanikula. Japo nilikuwa nahisi tu ni yeye alinikula siku ile ya chumbani. Nilichukua usafiri mpaka posta, nikamkuta Leo ananisubiri.
Alinikumbatia kwa furaha mno, kumbato la upendo kabisa. I miss you Shamsa. I miss you too. Tulipigana mabusu hapo kisha tukaanza utaratibu wa kupata tiketi. Tukachukua VIP. Safari ikaanza kuelekea Zenji. Nilikuwa napatamani sana kwa kweli. Leo ni kama alijua hitaji la moyo wangu akanipa kitu roho inapenda. Hoteli nzuri ya kifahari karibu kabisa na bahari, ndipo Leo akaamua tukae hapo. Tulipoingiza mabegi tu Leo akanikumbatia. Nilijua alichokiwa anakitaka. Bila kupepesa macho nikamshika na kumvutia bafuni. Baby, tuoge kwanza. Tulioga huku tunapapasana na Mr. Leo. Nilitaka walau anipe cha bafuni, lakini alikuwa ni mgumu sana kusoma ramani zangu. Basi mpaka tunatoka Mr. Leo hakunifanya lolote lile. Ile tumefika tu kitandani ndio akaanza makiki yake. Ila kitu ambacho nilichokigundua ni kuwa Leo anajua kupenda tu, ila kwenye seksi sio mzuri sana. Maana hata nani yake ni ya kawaida tu, alafu ni yule wa kimoja chali. Ila wenzake bana wanapiga show za kibabe, show za maana wale vijana. Baada ya maandalizi akanishika na kuniweka sawa, akamzamisha bwana afya pangoni. Dakika 10 zilitosha kunimwagia mbegu zake. Leo akalala pembeni yangu na usingizi mzito ukamchukua. Makubwa. Wala sikuwa na jinsi. Niliingia bafuni nikaoga, nikarudi chumbani, nikachezea simu wewe, mwisho nikasema ngoja nitoke nikaangalia mazingira huko nje. Nikatoka na kigo changu cha mitego bana. Nikiwa nakatiza kwenye kona nikakutana na mzungu huyo kajazia, alafu ana matatu mwili mzima. Nilimshangaa mpaka nikasimama. Yule kaka akanikonyeza nikahisi kuishiwa nguvu kabisa. Nyege ni mbaya jamani, jamani, nyege ni mbaya. Nikaanza kujichekesha tu. Yule jamaa akarudi hadi nilipo. Alifika akanishika mkono kisha akaniuliza swali moja tu. Jamani, hao wazungu wana mambo ya ajabu kwa kweli. Umenipenda? Unataka bakora? Yaani mimi swali kama lile najibu nini sasa? Jamani, yule kaka akanivuta mkono, si nikamfuata. Na haki ya nani Shamsa, nimelogwa jamani, sio bure. Hatua kwa hatua mpaka chumbani kwake. Jamaa kwa maksudi akaufunga mlango alafu akavua t-shirt yake. Nikaziona tattoo hizo jamani na six pack, vile mwili wake ulivyojengeka kimazoezi. Nilijikuta na loa mwenyewe. Mzungu handsome jamani yule. Unataka shingapi? Aliniuliza bei, sijui aliniona nafanana na kahaba. Akavua pensi yake akanionyesha mjegeji wake ulivyokuwa ni mkubwa. Mwili ukanisisimka jamani. Akanisogezea mdomoni nikaudaka bila hata kuuliza, nikaanza kuimba nao. Nikamsahau Leo kabisa. Kuna muda hata mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi kabisa yani. Yaani kama wewe ambavyo nielewe, kuna muda hata mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi nataka nini. Sijui ni laana, upepo. Yaani hata kama nimetoka kufanya mapenzi na Leo na sijaridhika, haikupaswa mimi nifanye ujinga ule. Tattoo za yule mzungu na mwili wake wa kimazoezi, nikajikuta nimezama chumbani kwake bila hata kutarajia. Mzungu huyo alikuwa ni muuni sana, alionekana tu kuwa ni mtu wa kazi chafu chafu. Basi mimi hapo ndio nikajikuta nimemkubali hatari. Mzungu wakati ananyonya bakora yake, akapitisha mkono wake na kuanza kunipapasa makalio yangu. Akanigeuza na kunilaza chali, akaupeleka ulimi wake na kuanza kupiga denda. Alikuwa ni fundi sana jamaa yule. Ulimi wake aliupitisha na kuuzamisha chunguni. Basi nikajikuta nimezishika nywele zake kwa nguvu kwa raha nilizokuwa napata. No, tamu, baby. Mi wala hata sikujali kama nimetoka kufanya na Leo wala nini. Yule mzungu akautoa ulimi wake chumvini na kuuzamisha topeni. Nye nilihisi raha sana, nikafumba macho huku navuta mashuka. Akapitisha kidole chake ndani na kuanza kunisugua G-spot kwa kasi. Hapo ndipo nikahisi akili na hama. Yaani kuna utamu ambao usimuliki kabisa jamani. Nash baby, unanigusa. Ma baby. Utamu ulikolea mpaka nikawa najihisi navunja dafu. Nikampa taarifa mwenzangu kuwa mimi ni karibia kitonga. Kumbe nilifanya kosa bana, maana aliongeza kasi ya kunisugua G-spot yangu, nikajikuta nimerusha maji japo si mengi sana. Baby. Nilivunja dafu langu zito hilo. Jamaa akauchukua mjegeje wake, akauchukua mafuta, akaupaka na kuutia uchunguni. Akaanza kunisukumia ngozi. Bakora yake kubwa ilinifanya nijihisi niko kwenye kilele cha raha jamani. Nilibadilishwa staili na kuwekwa mbuzi kagoma. Esi ndo mbuzi akaanza kusukumwa pale. Nilijikuta napiga mayowe bila kupenda. Bakora ilikuwa ikinisugua kila pembe jamani, yani kila pembe. Sasa wakati nimeinamishwa pale, si utamu kakolea, nikawa naweweseka huku na kule. Ghafla nikaiona bastola nyuma ya mto.
Yaani hamu zote zikakata, mwili ukapigwa na baridi ghafla tu. Vipi? Aliuliza baada ya kuona nimetulia. Hamna kitu. Yule mzungu aliangalia akaona nimeona bastora yake, na sio bastora tu, kulikuwa na madawa kulevya pia. Sijui alifanya makusudi au alipanga. Nilishangaa anachukua kikopo cha mafuta na kuanza kuipaka tigo pesa yangu, kisha akajipaka na yeye. Si muda nikasikia kichwa kinagusa huko. Nilishtuka, akaniambia kwa ukali, "Tulia." Muda huo nimeshaiona bastola, nikatulia tuli. Jamaa akaanza kuilazimisha bakora yake ipenye huko. Mafuta aliyopaka ilimsaidia kweli, ngoma ile ikapenya. Nikashangaa kichwa kimesama. Mama, taratibu. Tash, tam. Siku zote nilikuwa nafanyiwa ile michezo huku nikiwa nimezimia, ila sasa nikakutana nayo nikiwa mzima kabisa. Yaani kukataa siwezi, naogopa bastola. Mzungu bila hata kuwa na huruma akazamisha bakora yake yote, nikahisi kuzimia jamani. Yaani mpaka anakuja kunimwagia mbegu zake nilikuwa hoi bin tabani, nimelala kitandani. Yeye akaingia bafuni, alipotoka akaniambia nami nikaoge. Nilitoka kishingo upande hapo namuogopa, yani namuona kama jambazi vile. Nikaoga nikatoka hapo, tego pesa yangu inawaka moto balaa. Unaitwa nani? Aliniuliza kwa Kiingereza cha kiuni cha Kimarekani. Shamsa. Okay, mimi naitwa Mafia, alisema, kisha akasimama akaenda kwenye begi lake akachukua pesa alizokuwa nazo za Kitanzania akanirushia burunguti moja ambalo sikujua ni shilingi ngapi. Utakuwa unakuja humu kila siku mpaka naondoka, alisema. Kila siku? Ndio, kila siku, na uhakikisha ukose hata siku moja. Wala sikumjibu kitu chochote kile. Nilibeba lile burungutu langu nikasogea mlangoni nikasepa. Yule mzungu akaniita, nikageuka. Hakikisha unafuata ulivyoambiwa. Ni amri, sio ombi. Na ulichokiona humu humu kiache humu humu. La sivyo nitaku. Alisema na kuweka ishara ya kuchinja shingoni kumaanisha ataniua. Aisee, nilijuta kumfahamu yule kaka. Nikatoka bila kusema kitu chochote kile. Ila kiukweli niliogopa sana. Nikarudi chumbani kwangu na kukuta chumba kiko kitupu. Leonard hakuwepo. Nilijilaza kitandani na si muda akarudi akiwa amepanic. Alionekana kuwa na hasira kwa kuondoka kwangu bila hata kumwaga. Ulikuwa wapi? Nilikuwa ufukweni baby. Nimekutafuta kote huko sijakuona. Niambie ulikuwa wapi? Kweli nilikuwa ufukweni kipenzi. Sasa mimi nitaenda wapi mji huu baba? Nilimuelewesha akaelewa, na muda huo pesa nilizopewa na Mafia nikaziweka kwenye pochi yangu. Siku ile hatimaye ikawa imepita. Japo nilimuomba Leonard tuondoke hoteli ile, lakini akakataa kabisa yani. Akasema ameshalipia pesa za wiki mbili. Kesho yake kama kawaida Leonard akapiga kimoja akaniachia, na bao lake ni kama la kuku vile. Sasa nikawa na mawazo najiuliza niende kwa Mafia au nisiende. Leo akaniaga akasema anaenda kunywa kidogo, mimi nikakataa kwenda. Alipotoka tu leo nikashangaa mlango unafunguliwa akaingia Mafia akiwa anatabasamu. Nilishtuka sana nikaamka pale kitandani. Wewe umeingiaje humu sasa? Sitaki maswali. Mimi ninachotaka kujua ni tunafanyia humu au tunaenda chumbani kwangu. Jamani, shh. Mafia nakuja. Nilikuwa njia panda, sikujua nifanye nini kwa wakati ule. Kuna wakati binadamu unakuwa huelewi uamue nini. Njia pekee niliona ni kumwambia Mafia atoke mle ndani, nitamfuata chumbani kwake. Na una uhakika unakuja? Aliniuliza kwa msisitizo. Nakuja baba, nakuja jamani, we nenda. Okay, dakika 3 nakupa, wewe ushafika kwangu. Kama sivyo nitarudi hapa. Na unajua mimi nikitokea hapa. Nakuja jamani. Mafia aliondoka nikabaki natetemeka. Nilijuta kumfahamu yule kaka. Yaani kati ya vitu ninajuta mpaka leo ni kujirahisisha na kuingia ndani kwake. Wala sikuwa na jinsi. Niliangalia na saa ilikuwa imebaki dakika moja tu. Nikatoka mbio mbio, hata na chupi sikuvaa, mpaka chumbani kwa Mafia. Nikamkuta amesimama kwenye kioo, yuko uchi anapapasa mjekeje wake tu. Aliponiona katabasamu akanisogelea na kunivuta kifuani kwake. Nilikuwa na hema kama nataka kukata roho. Hata yeye alijua kabisa namuogopa sana. Usiogope, utaishi kwa amani kama tu utafuata masharti yangu. Mafia, mimi ni mke wa mtu na nipo huku kwa ajili ya honeymoon na mume wangu. Shh. Hakuna mtu mwenye haki ya kunipokonya ninachokipenda. Hakuna mwenye haki hiyo, na hata awe mke wa rais. Nikimpenda ataondoka Ikulu na kuja kuishi na mimi. Mafia, uko serious? Very serious. Aliongea huku anapapasa chuchu zangu, na muda huo sina hamu hata kidogo. Ilikuwa namuogopa sana kupita maelezo jamani.
Alijiamini sana kupita kawaida. Alinipapasa, akanivua nguo zangu, akaanza kunitia vidole vyake kwenye tigo pesa yangu. Nikajua tu anataka kunitia tena huko. Nilitamani kukataa lakini nilishindwa jamani. Kuna simu iliingia, nalipokea na hapo ndipo nikahisi kufa kufa kama sio kufariki kabisa jamani. Muweni. Hakuna mtu anaweza kucheza na sisi. Muweni na kichwa chake nikikuta kwenye friji. Hayo ndio maneno niliyosikia akiyatamka Mafia. Alipomaliza akaniangalia akaona kabisa nimetishika. Usiogope, sitakudhuru. Wala huwa siumizi ninawapenda. Japo akiniuzi na waisha peponi wakawaisiti. Alimaliza akaongea, akachukua kilainishi chake kama kawaida yake akaanza kunipaka. Si muda akauchukua mjegeje wake akautia utopeni. Nilihisi maumivu makali lakini ningewezaje kukataa? Nilikuwa nimeshaingia chuo cha kike jamani. Alinifanya wewe mpaka akachoka mwenyewe, na muda huo nahisi kama kumeongezeka ukubwa vile. Akaniachia, nikalala kitandani sina hata nguvu, na tumbo langu nilikuwa nahisi linauma hatari. Mafia, kwani huwezi kufanya huku? Mimi huku siwezi, sijazoea. Utazoea tu, mimi napenda huko. Hebu shika hii, alisema kisha akakirusha kibunda kingine. Japo nilikuwa na maumivu lakini pesa wala sikuziacha. Nilichukua ile pesa nikaingia bafuni. Kiukweli sikupenda kabisa ule mchezo na sijawahi kuupenda kamwe kabisa. Yaani sikujua kwa nini wanaume wengi sana wanapenda usodoma. Da. Basi nilioga nikatoka, nikawa na neno moja tu. Nilitaka kumwambia leo tuondoke, na kama akikataa basi nitaondoka nimwache. Mimi mambo ya kupelekewa kwa mpalange sijayazoea kabisa. Sasa wakati natoka tu kwa Mafia nikakutana na macho kwa macho na leo na jamani mtume. Alikuwa kama amenitega na kunipata kweli jamani. Aliniangalia akatikisa kichwa chake tu kisha akaingia ndani. Alipotoka akatoka na vitu vyangu vyote akanikabidhi kisha akaniambia, yaani malaya ni malaya tu. Hata umfanyie nini atabaki kuwa malaya tu. Leo please usiniguse na uhesabu kama hujawahi kukutana na mtu kama mimi maishani mwako. Wakati anaongea pale, si ndo Mafia akatoka akiwa kifua wazi na matoto zake. Leo akamwangalia we, akajua mziki ule atauweza kabisa. Akashika njia akaondoka zake huku akiwa amekasirika sana. Hebu achana naye huyo, kwanza hana hela, alisema Mafia akanivuta chumbani kwake. Sasa hapo mpango wa kumtoroka Mafia ukawa umegonga mwamba kabisa jamani. Utabaki na mimi hapa na nitakuwa nakulipa mara mbili ya pesa zote nilizokuwa nakupa. Mafia, mimi nataka niende nyumbani. Tutaenda wote, subiri siku mbili hizi. Sikuwa na namna tena, ilibidi nijikabidhi kwa Mafia. Sikuwa na uwezo wa kumtoroka tena. Sasa ndio rasmi nikaanza kupelekwa kwa Mpalange na yule kaka. Ni mara chache sana alikuwa akinifanya kawaida, tena mpaka nimwombe mimi sana. Yeye alitaka tu kunifanya nyuma basi. Ni kama alijua na mpango wa kutoroka, Mafia akawa hanipi nafasi kabisa. Akitoka ananifungia kwa ndani, na tukitoka basi tunakuwa wote, tunadhurula wote beach, tunarudi chumbani. Nilifika hatua sasa nikawa nishazoea, naona kawaida tu. Mbegu alizokuwa ananimwagia zikawa zinaniwasha huku na kujikuta na mwomba mwenyewe anipe. Haikuwa siku mbili kama alivyosema, tulikaa wiki nzima ndipo tukaondoka, na hapo hatukwenda Dar es Salaam, hapana. Tuliondoka kwenda Dodoma. Huko kama kawaida tukakaa kwenye hoteli kubwa ya kifahari, na Mafia ilikuwa kila tukifanya sex ananipatia pesa. Yaani kila tukisex ananipa pesa. Kuna muda nikaanza kumchukulia kama mpenzi wangu vile, nikawa natamani anipe kama mpenzi wake tu. Baby, kwa nini unilipe pesa kila siku? Mimi nataka unichukulie kama mpenzi wako. Usiniamini sana. Mimi naweza kutoweka muda wote. Faidi sasa ukiwa pembeni yangu, usije ukajuta baadaye. Unamaanisha nini kutoweka? Mimi nilidhani utanichukua twende wote nje. Nitakuchukua kweli, ila na maadui wengi sana. Kwa hiyo hakikisha nakupa hela, na nikisahau kukupa pesa nikumbushe. Na pia baby, hujanipa pesa, nipe pesa. Mpanda mahindi anavuna mahindi ambayo atachagua yeye kama achome, achemshe au asage unga. Mpanda machungwa naye atachagua kula chungwa au juisi yake. Mimi mpanda ngono navuna nini? Hilo ni swali ambalo sikuwahi kujiuliza kabla. Sasa lilikuja swali na majibu yake. Nikiwa nimekaa zangu chumbani naangalia TV, nikahisi kichefuchefu, nikakimbilia bafuni. Bahati nzuri nilikuwa peke yangu. Baada ya kumaliza kutapika sasa nikakaa chini na kuanza kuwaza. Bila kupima wala kupepesa macho nikajua ile ilikuwa ni mimba tu. Swali sasa likabaki, ni mimba ya nani? Niliomba sana ile mimba isiwe ni ya Mafia.
Maana kama ni yeye nimeisha, nitaishi pembeni yake siku zote. Sasa hapa napata wapi dawa? Ila naogopa nikifaje. Ilibidi nichukue simu yangu nikampigia Ziada. Kwanza akanitukana akanichamba kuwa siku hizi namringia kisa nimempata mzungu. Alipomaliza nikamueleza matatizo yangu akaniambia, mimi sikushauri mdogo wangu, yaani na uzuri wako huo wote sasa hivi uzae ule? Hapana, sio sasa hivi. Huo ndio ulikuwa ni ushauri wa shoga yangu Ziada. Nilipomwambia Tina akaniuliza maswali machache tu. Ana hela? Ndiyo. Anaeleweka? Ndiyo. Alea mimba hiyo, umetoboa shoga yangu. Sikujua nisimamie upande gani. Kibaya zaidi sikujua mimba ina muda gani. Nikiangalia kitumbo wala hakikuwa kikubwa sana, hapana. Nilijitahidi kujificha kwa Mafia ili asijue, lakini siku moja akanijua. Alileta samaki, sasa ndo nikaanza kutapika. Shamsa, una mimba? Ndiyo. Wow, thank you baby. Mwah. Alifurahi sana Mafia, akanikumbatia na kunipiga mabusu mengi sana. Akaniambia nisiwaze kabisa kutoa ile mimba yake, atanilea mimi pamoja na mwanangu. Mafia aliongeza sana upendo kwangu. Kilichonishangaza ni kitendo cha yeye kuacha kuniingilia kinyume na maumbile yangu. Kumbuka na yeye alishanizoesha, sasa nikiwa nikitaka anakataa kabisa yani. Anasema hawezi tena kunifanya vile. Ilibidi nimuelewe tu na tuanze kufanya mapenzi kawaida. Pesa zote nilizokuwa nikizipata nilikuwa nikituma kwenye laini ya mama. Nilijua tu mama yangu ana akili, anaweza kufanya kitu cha maana. Anaweza kafungua biashara na kufanya kitu cha maana sana. Mpaka hapo nilikuwa nimeshakwisha mtumia pesa nyingi sana. Kwa kuhesabu haraka haraka zilikuwa zimefika kama milioni 65 hivi na zaidi. Wanasema ng'ombe maskini hazai. Mafia alibadilika sana mpaka nikashangaa. Nikawa nikimuuliza anasema eti anataka kuwa baba bora kwa mwanae. Nilifurahishwa sana na mabadiliko yake. Mafia akaacha kuvuta bangi, akaacha kujidunga madawa, akapunguza pombe kabisa. Tulihamia Mwanza kutoka Dodoma, na hapo Mafia akashauri tuchukue nyumba na sio hoteli tena. Akasema ana mpango wa kukaa Mwanza kwa muda mrefu sana. Sikumpinga japo sikuwa najua kazi zake, japo nilihisi ni ujambazi tu. Yeye alikuwa anaongea na simu tu na wenzie, anaongea nao na kuwapa maelekezo, mara wamuue, mara amfanyie hivi na vile. Kwa maneno yale ni wazi haikuwa kazi ya kawaida. Nakumbuka tulichukua nyumba Capri Point, huko ni kama Masaki au Oysterbay kwa jiji la Dar es Salaam. Na hayo ndio maeneo ya matajiri kule Mwanza. Siku moja nikiwa nimelala na tumbo langu, ghafla alikuja Mafia nyumbani akiwa na hema kwa nguvu. Amka, amka, tumevamiwa. Na nani tena? FBI. Jamani, nao sio Marekani. Amka bana, acha maswali. Niliamka na tumbo langu nikavaa dera langu. Mafia akanishika mkono na kuanza kuniongoza mpaka mlangoni. Ile nimefika tu mlangoni tukasikia sauti nje. Mafia, tunajua kuwa uko hapa. Tunaomba ujitokeze hadharani, la sivyo tutakuangamiza wewe na kila kiumbe ulichokuwa nacho huko chumbani. Mafia aliniangalia sana na muda huo mkononi mwake alikuwa ameshika bastora. Akaniangalia kwa huruma akaniambia, nilijua hii siku itafika tu, siku ya kupotea. Kama nikifa, nakuomba mtunze mwanangu, na kuna pesa nimezificha chumbani, utakuja kuzichukua, zitakusaidia. Mafia, mimi niko na wewe, sikuachi. Acha ujinga wewe, maisha bado ni matamu na dunia bado inakuhitaji. Mwanamke siku zote ni mwanamke tu. Yaani katika wakati mgumu kama ule, mimi bado nilikuwa nawaza upendo. Nilishampenda sana Mafia na ugaidi wake. Nenda, toka nje, jisalimishe. Mafia misie. Kilikuwa ni kibao kikali shavuni mwangu. Alafu kwa kasi akaufunga mlango na kunisukuma nje. Niliweweseka kidogo nianguke, lakini polisi mmoja akanidaka japo wenzake walimzuia. Niliangaliwa kama nina silaha kisha nikawekwa chini ya ulinzi. Polisi wakampa tahadhari Mafia atoke nje. Nilishangaa tu askari mmoja kaanguka chini kapigwa risasi. Na hapo ndipo hasira za mapolisi zikawajaa jamani. Walimimina risasi kama mvua huko ndani jamani. Mafia! Mafia! Nilipiga mayowe na muda huo nimeshikiliwa na mapolisi na tumbo langu jamani. Ilikuwa ni filamu au tamthilia fulani vya kuhuzunisha sana. Filamu iliyogusa maisha yangu huku mimi nikiwa mhusika ndani yake. Kumwangalia mtu aliyebadilika kwa ajili yako, binadamu aliamua kuacha mengi na kushikana na wewe. Nakumbuka maneno yake siku moja mara baada ya chakula cha usiku. Nitaacha dhambi zote siku nikiwa baba. Natamani kuishi maisha mapya, nizaliwe upya na kuishi maisha ya kupendeza. Naam, huyo ni Mafia bana. Nilitamani sana mabadiliko katika maisha yake, lakini bahati mbaya dunia haikuruhusu kufanya hivyo. Dunia ikamtaka aondoke akiwa na gunia la dhambi lake. Ni huzuni kwa kweli, kwani haoni machozi yangu, hawasikie sauti yangu, hawajisikie maumivu yanayohisi moyoni. Oh, nililia sana na sikuwa na msaada. Risasi zilimiminiwa kwa nusu saa nzima, ndipo ikatolewa amri waache sasa inatosha. Risasi zikanyamaza. Polisi kwa tahadhari wakaanza kuisogelea ile nyumba. Nilitamani utokee muujiza ule kiumbe awe hai, lakini miujiza nayo huwa inatokeaga mara chache chache sana. Basi polisi wakazama ndani. Walipotoka walikuwa wamembeba Mafia wangu kwenye machela. Mwili wake ulikuwa umetobolewa sana kwa risasi nyingi mno. Mafia! Polisi hawakuweza kunishika, na hapo nikawasukuma nikakimbilia katika ile machela. Nikamwangalia Mafia akiwa hasemi. Nilimshika na kumtikisa kwa nguvu jamani. Mafia, Mafia amka. Amka mwanao anakaribia kuja Mafia. Usinifanyie hivyo baba. Mafia usiniache Mafia. Polisi wakanitoa nikabaki na damu mikononi. Wakauchukua ule mwili wake na kuondoka nao, nami nikaweka chini ya ulinzi. Sikujua hata ilikuwaje, sikujua hata alizikwa wapi. Mimi nilivyosota tu gerezani miezi miwili nikaachiwa huru. Sikupewa taarifa yoyote tena. Nilikumbuka maneno ya Mafia kuhusiana na kuacha pesa ndani. Basi nikaenda mpaka kwenye ile nyumba, lakini nikakuta imezungukwa na maaskari, ikiwekwa chini ya ulinzi mkali sana. Sikuwa na pesa ya nauli wala ya kula. Pesa zangu zote nilikuwa nikimtumia mama yangu. Hivyo nikaamua siku hiyo nimtafute mama. Nilipiga simu yake ikaita we, lakini wala haikupokelewa. Nikampigia shoga yangu Ziada wala hakupatikana. Nikamtafuta Tina naye hakupatikana. Tina yeye nilikuwa nikiambiwa kabisa namba haipo. Swali lilibaki, narudije da? Nafikaje nyumbani kwetu? Sikuwa na pesa kabisa. Sikuwa na mtu namjua Mwanza hata mmoja. Sikuwa na pakulala. Nililala nje na asubuhi nikaamka mapema nikaenda stendi ya mabasi, nikaanza kuomba msaada makonda na madereva. Bahati nzuri kuna mdada mmoja alinionea huruma akanikatia tiketi nikasafiri. Nilikuwa na njaa kali sana na sikuwa na pesa. Safari mpaka kufika Dar nilikuwa sijala chochote. Nikasema niende Mwananyamala usiku ule ule kwa Tina. Nikaomba watu mpaka nikafika kwake. Niligonga ule mlango wa Tina, lakini aliyetokea ndio alinichosha zaidi. Nikaambiwa Tina ameshahama muda tu, na wanasema eti amesafiri ameenda zake Uturuki kujiuza kapata dili. Samahani dada yangu, basi nisaidie nilale tu hapa walau hata asubuhi niamkie kwengine. Mimi niko na mtu wangu ndani, kama vipi subiri nimalizane naye kwanza. Sawa. Basi nikaenda kukaa kwenye kibaraza cha kina Kele, nikawa nasikia anapelekewa moto tu huko ndani anajiliza tu. Akanichefua, nikatoka na kwenda kukaa kwenye mlango wa yule mdada, naye alikuwa anapelekewa moto pia. Nikasema bora hata nimsikie huyu kuliko yule mjinga. Baada kama nusu saa hivi ndo jamaa yake akatoka, nikaingia kulala kwa yule dada. Kulikuwa kuna chips amezibakisha, nikazivamia kama chizi vile. Hujala kwani? Nina siku mbili sasa. Hebu subiri. Yule dada alipiga simu nikaletewa chakula nikala, nikamshukuru sana nikalala. Yaani ukiniona huwezi kujua kama ni yule Shamsa Mashauzi. Mimba ilinichosha. Asubuhi kulikucha nikamwomba nauli, yule dada akanipatia. Akaniuliza anaenda wapi? Nikamwambia kwetu. Japo sikuwa nimewaza kwenda kwetu. Basi safari ikaishia kwa kina Ziada. Nikamkuta mama yake na Ziada anafua. Aliponiona tu acha nicharukie. Yaani hata salamu kuniitikia. Wewe malaya, umemuuza mwanangu. Umefuata nini hapa? Mwanangu umemuuza kwa mzungu alafu unajileta hapa. Toka kahaba mkubwa wa mjalana wewe. Mama, mbona sielewi? Mimi sio mama yako mbwa wewe, toka kwangu. Mama Ziada alichukua mwiko akaanza kunikimbiza kama mwehu vile. Nikatoka mbio mbio na tumbo langu jamani. Sikuwa na jinsi, maana sikujua Ziada ameenda wapi. Na isitoshe hata simu yake haipatikani kabisa. Sikuwa na namna tena. Wanasema nyumbani ni nyumbani tu. Kwa wakati ule sikuwa nachagua tena. Ilikuwa ni lazima nirudi kwa Shamsa. Japo niliondoka kwa mbwembwe nyingi, lakini haikumaanisha mimi sio mtoto wake. Nilijua hakuna mtu mwingine wa kunihurumia tena zaidi yake. Nilichukua usafiri mpaka mitaa ya kwetu. Watu wote walinishangaa jamani. Sikuwa Shamsa yule tena. Jela ilikula nyama zangu. Nilipungua mno jamani, yani ukichanganya na mimba na mawazo basi balaa. Lakini wala sikuwajali mimi. Nilichokitaka ni kwenda nyumbani. Nilifika nyumbani nikakutana mlango umefungwa na kufuli. Wapangaji wenzetu wakawa wananishangaa. Nikamfuata rafiki yake na mama, nikamsalimia, nikamuuliza, mama yuko wapi? Hayupo. Anarudi saa ngapi? Narudi kabisa, ila aliniachia funguo hii hapa, akasema ipo siku hicho chumba kitakufaa. Amelipia kabisa kodi ya miezi 5.
Niambie mama yangu yuko wapi? Kafanya nini? Niambie, niambie alipo mama. Nilimiss sana mama yangu. Nilimiss kumuona. Nilimiss sauti yake. Nilikumbuka alivyokuwa akinionya. Hakika mama ni mama tu duniani jamani. Hisia zangu zilinituma huenda hayupo tena duniani. Kitu ambacho kilinifanya nimkabe yule mama. Nikaanza kumuuliza nini kimetokea. Niambie kuna nini? Mama yangu yuko wapi? Hey, hebu relax basi, mama yako yupo. Kweli mama yupo? Na anakuja saa ngapi? Nilimwachia yule mama nikamuuliza swali. Akaniangalia kwa muda kisha akaniambia kwa sauti ya upole, mama yako hawezi kurudi tena hapa. Kwa nini? Kakako alimchukua na sijui anaishi wapi, ila aliacha ufunguo. Alisema siku moja utarudi hapa. Alisema alikuwa akiona siku utakayorudi hapa. Kwa hiyo karibu chumba kile pale utaishi mpaka siku atakayokuja mwenyewe. Kaka Salim alirudi Tanzania? Ndiyo, na amefanikiwa sana. Kwa hiyo hujui alienda wapi? Hakuna anayejua. Yule mama alinikabidhi funguo na kuondoka zake. Nilihisi aibu maana niliondoka kwa mbwembwe, ila nimerudi nikiwa nimepooza na kitumbo changu kikubwa hatari. Sikuwa na jinsi, nilifungua mlango wa kile chumba. Nikaanza kufanya usafi. Nilikuwa nimeshazoea maisha mazuri nikiwa na Mafia, lakini nilirudi rasmi kwenye maisha yangu. Maisha mapya bila mtu yoyote pembeni yangu. Nilibaki mimi kama mimi tu, hakukuwa na Ziada, Tina wala Mafia. Hayo ndio maisha yangu. Yaani kuna muda unafika unabaki wewe kama wewe ili uyatathmini maamuzi yako ya nyuma. Marafiki na wapenzi wote wanaondoka, unabaki wewe ili ujue wapi ulikosea. Sikuwa na pesa wala chochote. Pesa zangu zote nilikuwa nikimtumia mama yangu, lakini ndio hivyo, simu yake haipokei. Hata nikipiga katika namba nyingine wala haipokei pia. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa upande wangu. Madanga yangu wala hayakunitaka tena. Tumbo kubwa, tako wala alipo tena liliwavutia. Nani atanitaka tena? Wote walinipiga chenga. Shamsa na mimba yangu, kula kwa tabu. Majirani walionipenda wakawa wananipa chakula japo si kila siku. Wengine waliojua kuwa nilikuwa nikichepuka na waume zao wala hawakutaka kabisa kuniona nikigongea milango yao. Niliteseka nikakonda sana. Yaani mpaka najiuliza, hivi ni kwa nini mama alitaka mimi niishi pale? Kwa nini ameniruhusu nipitie yale? Nilikosa majibu nikaendelea kuteseka. Miezi 8 ya mimba ya kujifungua, nilikuwa ndani nimechoka. Hapo sijala siku nzima. Nimelala tu chini hata sina nguvu. Nilikuwa naumwa na kukuwa na mtu aliyekuwa akijua. Nilikata tamaa, nikaona kabisa kifo changu kinakaribia. Machozi yalikuwa yananitoka tu, wala sikuwa najua hatima yangu. Ile ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Kumbukumbu ya dhambi zangu ilikuwa ikinijia kichwani mwangu, kijasho kikawa kinanitoka, nikaona mlango wa jehanamu unafunguliwa. Macho yakaanza kukosa nguvu ya kuona, lakini ghafla mlango wangu ukafunguliwa, mwanga wa nje ukaingia ndani. Akaingia mwanamke na kusimama mbele yangu. Nakumbuka nilisema kauli moja tu, mama. Mara baada ya hapo wala sikujua nini kilichoendelea. Nilikuja kushtuka baadaye nikiwa nimetundikiwa drip ya maji na damu. Pembeni ya kitanda alikuwa amekaa mama yangu amesinzia akaegemea kitanda. Nilishikwa na uchungu sana, machozi yakanitoka kwa wingi. Kilio changu kikamgusa mama akaamka. Shamsa mwanangu, pole mwanangu. Mama akanikumbatia na hapo kama akawa ameniambia nilie. Nililia sana hadi na yeye akaanza kulia. Alinibembeleza nikanyamaza. Mama, ni nani kaniongezea damu? Kaka yako mwanangu. Kaka yako akarudi. Niliumia sana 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 kwa kushindwa kuwa mvumilivu. Maisha magumu tuliyoishi yalinikatisha tamaa. Nikajikuta nimejiunga na marafiki wasiofaa, nikaanza ukahaba. Si muda kaka yangu aliingia wodini. Alikuwa amenawiri sana ise. Hakuwa yule kaka yangu wa miaka ile. Alionekana kabisa na pesa chafu sana. Nilijitahidi kusimama nikakaa, lakini kaka wala kunisemesha. Aliondoka kwa hasira na kuniacha na mama. Lakini hata sikumlaumu. Yaani hata kama ni wewe dada yako unaambiwa ni kahaba, huwezi ukapenda kabisa. Basi majibu ya vipimo vyangu yalikuja. Jambo la kumshukuru Mungu sikuwa na VVU hata kidogo. Ila niliambiwa nina mapacha watatu. Siku zote nilikuwa najiuliza mimba ni ya nani, ila baada ya majibu yale niligundua mimba haikuwa ni ya Mafia, ilikuwa ni mimba ya Leo. Sikuwa na matumaini ya kuonana na wale viumbe tena, na ni wazi ile mimba sasa ilikuwa ni ya kwangu, sababu hata huyo Leo mwenyewe sidhani kama anaweza kukubali ujauzito sasa akijua nimetembea nao wote. Tulirudi nyumbani, mama kaniuliza kuhusiana na baba watoto, nikamueleza japo kwa kupindisha kidogo. Nisingeweza kumhadithia yote hadi ya kado. Hapana. Hatimaye nikajifungua salama mapacha yangu watatu kwa operation.
Mapacha wawili wa kiume, mmoja wa kike, Faisal, Ferali na Faima. Ilikuwa ni zaidi ya furaha kwangu kuitwa mama. Wanangu wote walitoka na afya mpaka nikashangaa. Mama alifurahi sana kuwa na vijukuu vyake vichotara vya kizungu. Wala hata sikuwahi kumuuliza kuhusiana na pesa zangu nilizokuwa nikimtumia. Lakini siku moja akaniita chumbani kwake akaniambia, "Hivi Shamsa unanidai eh?" Mama, mimi nakudai? Hapana bana, sikudai. Unanidai bana, pesa zako zote zipo, sijatumia hata senti. Mama. Nilifurahi kwa kuwa familia yangu ilinipokea na kunirudisha kundini. Nilifurahi kwa kuwa mama yangu iliweka akiba ya asilimia 95 ya pesa nilizokuwa nikimtumia wakati ule. Kulikuwa na kama milioni 90 na ushe hivi. Nilifurahi sana, nikaanza kufanya mchakato wa kuanzisha biashara zangu. Kwa kushirikiana na kaka yangu akanisaidia, nikafungua biashara kubwa tu kule Tabata. Nikaanza biashara rasmi chini ya uangalizi wake. Shamsa nikaanza kurudi tena kwenye chati jamani. Uzuri wangu na umbo langu vikarudi tena kwa kasi sana. Nikawa mzuri hata kuliko mwanzo. Wanaume wakaanza kuniwinda tena, lakini safari hii sikumruhusu kabisa mtu yoyote kucheza na utu wangu kwa pesa yoyote ile. Kujiepusha na usumbufu ule, nikaanza kuvaa nguo ndefu na zenye heshima, na kuna wakati nilifunika mpaka uso wangu. Nakumbuka siku moja nikiwa zangu dukani, kuna gari ya gharama sana ilikuja na kupaki mbele ya duka langu. Nilishtuka sana mara baada ya kuona walioshuka. Walikuwa na kina Ziada na Tina, mashoga zangu ambao kwa hakika walichangia sana mimi kujiunga na ukahaba. Walikuwa wamependeza sana, nguo za gharama na vitu vya thamani. Yaani hata hayo mawigi yaliyokuwa ameyavaa kichwani ni mtaji wa mtu kabisa. "Wewe kahaba upo?" alisema Ziada. Shoga, ukahaba tena?" Niliuliza, wakaniangalia wakacheka kidogo kisha wakanigeukia. "Kwa hiyo umeokoka sasa binti Sayuni eh?" Ziada, tafadhali, niko ofisini na hapa kuna wateja. Wateja gani? Wateja watakuwa hawa. Sisi tunaweza kununua ili duka lote na flemu yake ndani na wewe ukiwemo. Alitamba Tina. Ndio mnaweza, lakini hamwezi kununua utu wangu. Utu? Utu gani? Wewe mdangaji tu. Yaani hadi umezaa na watoto wasio na baba. Ziada inatosha. Sikia wewe, sisi ndo tumekupa maisha uliyokuwa nayo sasa. Usijifanye hujui. Na tumekufuata ujiandae twende Turuki kula maisha. Niliwasikiliza tambo zao eti na mwisho wakanitaka mimi nijiandae kwenda na wao Uturuki kujiuza. Niliwaangalia kwa dharau nikawakatalia kweupe mchana. Sikieni nyinyi binadamu. Huyo si Shamsa mlimjua. Tafadhalini sana. Hakuna mtu anaweza kunirudisha kwenye ukahaba. Kuna nini hapa? Punde tu mamangu aliingia dukani na kuwakuta kina Tina na Ziada. Nikamweleza walichosema. Walipigwa na kutoka nduki na mawigi yao wakiwa wameshikilia mikononi. Wala hakukuwa na namna yoyote ya kunirudisha kwenye maisha niliyokuwa nikiyaishi na kuyachukia. Waliondoka na kuniacha na maisha yangu mapya. Kuna ndoto nilikuwa nikiotaga sana usiku nikiwa nimelala. Ilikuwa ni ndoto ya Mafia, ilikuwa ikinijia ndotoni na kuniomba nikachukua zile mali kwenye ile nyumba ya Mwanza. Sikuwa na namna, nikamweleza kakaangu kuhusiana na lile jambo, akakubali kunisaidia. Tukamwaga mama, tukaruhusiwa kusafiri, maana mimi peke yangu sikuwa nimeruhusiwa kusafiri. Tuliingia Mwanza, nikaenda hadi kwenye ile nyumba nyakati za usiku. Bado haikuwa imerekebishwa na hakukuwa na mtu anaishi pale. Matundu ya risasi yalikuwa ni mengi sana mpaka kakaangu akashangaa. Basi tulizama ndani hadi katika chumba nilichokuwa ninalala mimi na Mafia. Una uhakika ni humu? Ndio, ni humu kaka. Tukaanza kuitafuta hiyo sehemu ya siri. Yaani mpaka tunakuja kuipata haikuwa rahisi kabisa yani. Tukafungua chini ya ardhi na kukutana na risasi nyingi na pesa. Risasi wala hazikuwa kipaumbele chetu. Tulizoa pesa tukazitia katika begi, kisha zile risasi na mabomu tukakusanya na kwenda kuzitelekeza karibu na kituo cha polisi. Usiku ule ule tukaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Zilikuwa ni pesa nyingi sana, ni kama milioni 200 hivi. Nilijua aliamua nizichukue mimi kwa sababu aliamini kuwa nina mimba yake, lakini haikuwa hivyo. Watoto walikuwa ni wa Leonard. Basi kwa upande wangu maisha yalikuwa ni mazuri sana. Nikajitolea kwa pesa zile kuanza kuwasaidia wote wenye maisha magumu. Nilitaka wasipitie maisha kama ya kwangu. Nikaanzisha kituo cha kulelea watoto yatima. Bahati nzuri ikawa kwangu nikapata support kubwa kutoka nje ya nchi. Nikapata wafadhili wengi waliosimama na mimi kuhakikisha ndoto za vijana wengi zinatimia. Nilijaribu kumtafuta Leonard na wenzie ili wajue kuwa na watoto, lakini jitihada zangu ziligonga mwamba kabisa yani. Nikaamua kumwachia Mungu tu. Miaka miwili mbele nilikuwa mtu mkubwa sana, kioo cha jamii.
Nilianza kualikwa kwenye shughuli nyingi za kina mama na hata za watu kwa ajili ya kuongea na vijana na kuwatia moyo na nguvu ya kupambana na maisha hata katika nyakati ngumu. Miaka mitatu baadaye Tina alifariki kwa kansa baada ya kutoa sana mimba. Akabaki Malkia wa Nyuki ambaye nasikia ameanzisha genge lake la wadada wanaojiuza. Amejenga jumba kubwa sana kule Sinza Makaburini linaitwa Nyumba ya Makahaba. Amekusanya mabinti wa kila rika na kuwauza hapo. Mimi sijui sana kuhusiana na mambo yao, ila nitamtafuta kijana mmoja ambaye anaijua sana hiyo nyumba. Aje hapa tusimulie kuhusiana na hiyo nyumba ya makahaba. Ziada nasikia ametafuta sana mtoto mpaka amekata tamaa. Nasikia anaishi kwa matumaini tu. Sina uhakika japo lisemalo lipo. Mimi sasa nipo najitolea sana katika jamii. Nipo napambania vizazi vya sasa na vijavyo. Nafurahi sana kuona vijana wakishinda tamaa na kufuata njia sahihi. Ni kazi ambayo naipenda sana. Nilianza kwa kujitolea tu, ila kwa sasa inanilipa sana. Ninajua ili kijana aepuke vishawishi anatakiwa afanye nini. Nipo single na sitaki mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa. Kwa sasa namsubiri mume wa maisha yangu ambaye atanipenda mimi pamoja na wanangu. Hakuna furaha kubwa kama kuitwa mama. Wanangu ndio furaha yangu kwa sasa. Kuna muda nilikuwa nikijiuliza hivi ni kwa nini nilikuwa na hamu ya kufanya sex kila mara, yani kila wakati. Lakini nilikuja kugundua kuwa nilikuwa nikijiendekeza tu. Sasa nina miaka sijagusana na mwanaume na sina mpango huo. Na nahisi uko tayari, namba zangu ziko kwa Jack Mambo. Sharti awe Muislamu mwenye kuijua dini haswa, awe na swali swala zote, kipato chake kiwe cha kawaida tu, ila asiwe hana kazi kabisa. Mimi siwezi kuwa mama wa mtoto wa mtu. Na kubabwe. Naitwa Shamsa na hiyo ndio historia yangu. Naam, na kufikia hapo basi tumefika mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mlete Mzungu, Madanga ya Shamsa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo, King of Story. Mimi naitwa Ibrahim Kalaghe, ambaye unaweza kunipata kupitia Instagram natumia Ibrahim_Kalaghe, ukanifollow huko tukawa marafiki. Na nikuambie tu maagizo niliyopewa na Jack Mambo kuwa ukae mkao wa kula, kwa sababu Nyumba ya Makahaba ndio story inayofuata, House of Beaches, chini ya utawala wa Malkia wa Nyuki. Nini kitachojiri? Basi stay tuned, tukutane katika simulizi ijayo. Tafadhali nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu kutokea hapa Stori za Mambo YouTube channel yetu. Chao, nakupenda.